Tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia tuweze kuungana na mwanahabari wetu Collins Shitiabai aweze kutufahamisha matukio ambayo yanafuatilia kwa hivi sasa, ikiwa ni mwendo wa saa 4 na dakika 10 hivi asubuhi.
Asante Nimrod na Mwanahamisi pale studioni. Hapa niko katika eneo la Makoi, kaunti ya Trans Nzoia, ambapo kuna wale ambao Wakenya wamejitokeza ambao wanabuni vitu mbalimbali, lakini wanasema kwamba licha ya wao kujikakamua ili kuweza kuwa na ubunifu, ukosefu wa fedha ama kusaidiwa na serikali ama na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pia yameweza kukinga ndoto zao zisiweze kuafikiwa. Kwa mfano, kuna jamaa huyu amejenga hii tingatinga ya kuweza kulima shamba. Ye mwenyewe amejenga kwa kutumia ujuzi wake, anaitwa Wanjau. Anasema kwa sasa imelima na ameweza kuijaribu. Wewe umejenga hii tinga yako kwa muda gani?
Ni kama miaka miwili hivi, ni kama miaka 2 hivi imepita, na sijawahi ona usaidizi wowote kutoka kwa serikali.
Angalia huko kamera.
Sijui tutafanyaje sisi wanajua kali. Ndio tukifanya jambo kama hili, serikali nao wanatuinua kidogo, tunaweza kusonga mbele.
Hii tinga kitu gani iliweza kukuchochea kuweza kujenga tinga aina hii?
Sababu ya kutengeneza hii trakta ni mafuta. Utumizi wa mafuta yake iko chini, sio kama trakta zingine za kawaida. Piston yake ni moja. Sasa ikiguruma hata ikunywe mafuta, naweka lita kama 3 naendea wiki mzima.
Na imefanya kazi kwa muda gani?
Imefanya kazi muda mrefu, ni kama miaka 2 hivi imepita. Ingawaje nilikuwa nataka kama serikali ingenisaidia, ningeweza kutengeneza tena mambo ingine na tukue na vijana tuwaelimishe.
Okay. Mambo kama gani?
Mambo kama ya ujenzi tu, ufundi.
Sasa hii tinga umetumia nini na nini kujenga ili kwa wale watazamaji ambao wanatuona kule Nairobi ama pahali pengine waweze kuelewa kabisa?
Nimetumia injini ya Lister. Nafikiri wakiangalia vizuri wataweza ona ni Lister engine. Hii inaitwa Jiangdong na ni pistoni moja. Sasa mafuta haikunywi.
Okay. Na inaweza kutumika kufanya nini na nini na nini?
Inaweza furuta trailer, huwa na trailer huwa na inabeba kama magunia 20 hivi ama 25 ya mahindi.
Wito wako kwa serikali?
Ningeomba tu wanisaidie niweze kuendelea na nifunze watu.
Okay. Sawa sawa. Sasa tuko tunataka kuona ikitembea kidogo. Kama ulivyosikia Mwanahamisi na Nimrod pale studioni, ni jamaa ambaye amejitokeza kuwa mbunifu, lakini anasema licha ya jitihada zake za kubuni tingatinga kama hii ya kuweza kulima shamba na pia kubeba mizigo, anakabiliwa na changamoto si haba. Changamoto mojawapo ya changamoto ambayo anakabiliwa nayo ni ukosefu wa fedha ili kuendeleza ubunifu wake. Anasema kama angepata wahisani angeweza kufika mbali na ubunifu wake huu. Lakini ndazungumza na baadhi ya wakazi pia wakati anapotayarisha tinga yake iweze kutembea. Hebu tueleze vijana kama hao inatakana wasaidiwaje?
Kwa kweli ndugu, mi nasema hivi ya kwamba ni vyema vijana waweze kusaidiwa kifedha na pia waweze kupewa material ya kutengeneza vitu kama hizi, kwa sababu tunaona ni vijana ambao wanajitolea kwa kivyao, na sasa tungeomba tu serikali iweze kuwasaidia, na najua kwamba vijana kama hao wataenda mbali.
Okay. Asante. Unaona ni tinga ambayo tayari imeanza kutembea na imetengenezwa kutoka hapa hapa katika eneo la Makoi, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, ambapo vijana hawa wanasema iwapo serikali itawasaidia ili waweze kupata ufadhili wa aina yoyote, basi wataendeleza ubunifu huu, na tutakuta kwamba vitu nyingi pia zinatengenezewa katika taifa hili la Kenya. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Nimrod Tabu na